Siku hizi swala la diet na mazoezi limekuwa gumu sana kwa sababu kila mtu anaangalia mwanya kutafuta hela, wa kutafutia maisha hapo hapo. Akimpata mtu ambaye hana knowledge kuhusu swala la mazoezi na lishe, anataka kupigia hapo hapo, utasikia neno balanced diet. Tumie balanced diet. What's a balanced diet, guys? Ukiambiwa kutafutia balanced diet ni mkate, maziwa, matunda, kula nyama kidogo au usile kabisa, toa chumvi, kula sukari in moderation. That's why they call it balanced diet. Na ukile balanced diet huwezi kutoboa, lazima uwe mgonjwa. Huwezi kupungua wewe, lazima ule supplement. Huwezi kuwa na nguvu za kiume, lazima upate Viagra. Huwezi kuwa na hormone regulation, lazima ufanye kila siku uchome sindano za hormone. That's what called the balanced diet. Lakini our ancestors, babu zetu hawakula balanced diet, walikula kilichopatikana. Kama walishindia miogo, basi walishindia miogo na kukuwa na matatizo ya hormone. Kama walishindia nyama, walishindia nyama na kukuwa na matatizo ya hormone. Kama walikushindia mizizi, walishindia mizizi na kukuwa na matatizo ya hormone. Hawakuzingatia balanced diet. Lakini kizazi hichi kivivu, kizazi hichi chenye makuzi ya ajabu, chenye ujuaji bila kujua chochote, unasikia balanced diet is very important. Wanga ni muhimu kwa kile chakula chako, matunda ni muhimu kwa kile chakula chako. That's us. Welcome kwenye kizazi chetu. Kila mtu na maamuzi yake. Mimi nakwambia usile balanced diet, kula vyakula halisi. Cut that off. Kula protini ya kutosha, kula vyakula vyenye mafuta halisi, achana wanga, achana sukari, achana ngano, kata bidhaa za viwandani. Kula matunda kwa msimu, lift weight, kula chumvi, tembea peku. Life so good. Utasahau mara mwisho lini kuumwa. Utasahau lini mara mwisho ulitumia bima yako. Utasahau lini mara mwisho ulienda hospitali. Utasahau lini mara mwisho ulijisikia hovyo na kumeza Panadol.